Kwa kipindi kile, unajua kipindi kile ni tofauti na sasa hivi. Ukizingatia timu yetu sasa hivi jinsi ilipo, japo sio kwamba wachezaji ni wa daraja la chini sana, tuko mix ambao tayari ni tuna experience ya ligi kuu na nini, lakini huwezi ukalinganisha na kikosi cha Yanga kwa sasa hivi kilivyo, au sio? Tumeweza kukosea, wamepata goli, na ndio maana ya wachezaji ambao wamepevuka, mkikosea wanawaadhibu.
Tuliona wakati unatolewa pengine kulikuwa kuna namna ambavyo kama hujaridhishwa hivi na namna ya maamuzi ambayo yalifanywa na benchi la ufundi la wewe kutoka. Shida ilikuwa ni nini?
Hayo ni mambo ya kimpira, si unajua? Ya, ni mambo ya kimpira yanatokea na nini, kwa hiyo nafikiri tumeshazungumza hayo yameisha.
Ulihisi bado ulikuwa na nafasi ya kuendelea na kuisaidia Mbao?
Ya, hapana, kazi ya mwalimu anaangalia kwamba ni target gani anataka kuifanya, lakini kulikuwa kuna kitu kingine tofauti na hicho. Sio kwamba nilikuwa nimepata nani sababu ya kutolewa, hapana, kuna vingine ambavyo tulikuwa tumeshaongea tofauti na hivyo, ndio maana vilileta namna gani, lakini tumeshamaliza hayo na tuna focus kwenye mechi yetu ya ligi sasa hivi.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kabla ya yote, lakini kingine yani mechi ndo kama hivyo imeshatokea, tumepoteza na tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini hasa ni moja ya experience kubwa tumeipata sisi kucheza na Yanga. Ni timu moja kubwa Tanzania na inajulikana, kwa hiyo ya ndio hivyo.
Tuzungumzie kuhusiana na situation ambazo ulikuwa unakutana nazo uwanjani. Madefenda wa Yanga umewaonaje, namna ambavyo ulikuwa unakabiliana nao, ni wagumu kiasi gani ama wana uwepesi sehemu gani?
Kikubwa kabisa yani kwa madefender wa Yanga ambao nilikuwa na challenge nao leo pale nyuma, yani ni kwamba kuna baadhi ambao walikuwa ni wepesi na wengine walikuwa sio wepesi kwenye kuanticipate.
Nani alikuwa mwepesi na nani ambaye sio mwepesi?
Kama Dickson Job alikuwa ni mwepesi kuanticipate na nani yule namba 2 pia naye alikuwa mwepesi kuanticipate ya boxer, lakini kikubwa tu ni ile yani kwa sababu hujacheza mechi kubwa nyingi, kwa hiyo unakuwa experience sana huna, lakini ningekuwa yani ungepata mtu nafasi ya kucheza na mechi nyingi zaidi unakuwa unazoea. Kwa mfano kuna mipira mingine nilikuwa nashindwa kuiwini, ni labda ni vile timing zangu zilikuwa nachelewa, lakini ingekuwa na timing nzuri nilikuwa naweza kuichukua na kuyagadi.
Unajiona wapi hasa kwenye miaka kadhaa ambayo inakuja na kwa namna ambavyo umekuwa ukicheza hasa kwenye mechi iliyopita ulifunga bao DTB wakatoka, leo umecheza vizuri. Unajiona wapi hasa na talent ambayo uko nayo kwenye miaka kadhaa inayokuja?
Kwa mimi kwanza tu niseme sijui nitaenda wapi, lakini naomba Mungu niweze kusogea mbele, niweze kupata timu kubwa, mkataba mkubwa ili niweze kuendesha maisha yangu, ila siwezi kusema nitaenda wapi au chochote kitachotokea mimi nitakuwa tu sawa kwenda.
Mimi kwa jina
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.